Lakini kwanza ni muktasari wake. Marekani yaionya Urusi kuhusu athari mbaya iwapo itatumia silaha za nyuklia. Muungano wa vyama vinavyoegemea mrengo wa kulia watarajiwa kushinda katika uchaguzi nchini Italia. Na Umoja wa Ulaya walaani jibu la Iran kuhusu machafuko yaliyoenea kote nchini humo. Habari kamili. Washington. Marekani imeionya Urusi faraghani kuhusu athari mbaya iwapo itatumia silaha za nyuklia kama sehemu yake ya uvamizi nchini Ukraine. Katika hotuba siku ya Jumatano, rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa tishio lililofichika la kutumia silaha za nyuklia, ambapo alitangaza uhamasishaji wa askari wa akiba kufuatia mafanikio ya Ukraine katika vita hivyo. Katika mahojiano yaliyochapishwa hapo jana Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha ripoti kwamba Marekani imetuma onyo la kibinafsi kwa Urusi ili kujiepusha na vita vya nyuklia. Pembezoni mwa kongamano la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Blinken amekiambia kipindi cha habari cha dakika 60 cha kituo cha CBS kwamba wameiambia wazi Urusi hadharani na faraghani kukomesha mazungumzo ya kiholela kuhusu silaha za nyuklia. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewasili katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Hapo jana Scholz alikuwa nchini Saudi Arabia ambapo alikutana na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Kumekuwa na maendeleo katika mazungumzo na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kununua gesi asilia iliyoyeyushwa LNG. Scholz anasema mfululizo wa miradi tayari imeanza kutekelezwa. Kansela huyo amesisitiza haja ya kutumia vyanzo mbalimbali vya nishati vya Ujerumani. Ujumbe mkubwa wa wafanyabiashara wa Ujerumani umeandamana na kansela Scholz katika ziara yake katika mataifa ya Ghuba. Biashara zinakabiliwa na hatari ya uhaba wa gesi msimu huu wa baridi. Ujerumani inajaribu kutafuta njia mbadala za gesi mbali na gesi ya Urusi. Kabla ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Ujerumani ilikuwa imenunua takriban asilimia 55 ya gesi yake kutoka Urusi. Usambazaji kutoka Urusi umepungua kabisa, hali ambayo imesababisha kupanda kwa gharama ya nishati.